Nilivyokuarifu awali ni kwamba sasa tunaungana naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa ambaye pia ni wakili Reng Koech. Reng, habari za sasa? Hapa studioni tunaangazia mivutano ya uongozi katika kaunti na jinsi ambavyo inaathiri ustawi na maendeleo ya kaunti. Tumeona hivi majuzi tu hapo jana huko Nyamira, gavana akitishiwa kuondolewa mamlakani katika kaunti ya Isiolo. Hilo lilitukia pia, tukawaona wawakilishi wadi wakiwasilisha ile hoja ya kumtimua katika kaunti ya Meru. Hilo pia likafanyika Homa Bay, pia kukashuhudiwa mivutano. Lakini labda kwa mtazamo wako kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vilevile kama wakili, labda ni kipi haswa kinachangia mivutano hii ya uongozi katika kaunti ambapo tunatarajia kwamba gavana na naibu wake watakuwa wakifanya kazi kwa pamoja?
Naam, mara nyingi tumeona malumbano haya katika serikali za gatuzi, na mara nyingi tunaona kwamba ni uhasama, mambo ya siasa na ubabe. Kuna wale wanajaribu kuvuta kamba pande hii, kuna yule gavana anajaribu kuvuta kamba pande nyingine, na pia rasilimali. Umesikia mwandishi wa habari ambaye ameripotia kutoka kule West Pokot anasema kwamba kidogo MCAs na magavana wanalumbana kwa sababu ya rasilimali, zile migao ambazo wanasema kwa kimombo ward fund. Na kidogo hii ward fund kidogo haina mwelekeo kamili kwa sababu kumekuwa na malumbano si gatuzi peke yake ya Nyamira bali katika nchi ama Kenya nzima. Tumeona magavana, ma MCAs, maspika wanalumbana, na kidogo mwananchi mara nyingi ndio unaona anaweza kuteseka na hakuna maendeleo yote ambayo inaweza kuonekana katika gatuzi. Naam.
Na hivyo basi, iwapo ni rasilimali ambazo zinasababisha uhasama huu au mivutano hii miongoni mwa magavana, manaibu wao na viongozi wengine wa kaunti, hali hii sasa inaiweka wapi kaunti? Kwa sababu ni viongozi hawa ndio waliochaguliwa na wananchi ili kuweza kuendeleza kaunti, lakini iwapo ni rasilimali ambayo inasababisha mizozo, basi ina maana pia maendeleo katika kaunti yenyewe itakuwa ikididimia.
Kweli kabisa, ndio mara nyingi nasema ama naomba wananchi, ukiweza kumchagua kiongozi ujue unamchagua nani. Mara nyingi wananchi tunamchagua kiongozi mfanyabiashara ambaye akifika pale analeka tumbo lake mbele, anasahau iliyomleta pale. Anajaribu kufanya shughuli ya uongozi na kuwa ni shughuli ya kibiashara. Kwa mfano kuna zile tetesi kwamba kuna wale MCAs mara nyingi hutaka kupewa kandarasi, asipopatiwa kandarasi na gavana basi atakufanya ku blackmail yule gavana na kuleta hoja ya kumbandua katika bunge ya kaunti na kadhalika, na hii si nzuri. Tunapozidi kusonga mbele, tunafaa kunoa makali sheria zetu za gatuzi ndio tujue kwamba gatuzi iweze kumsaidia mwananchi. Katiba ya mwaka 2010 ilitengenezwa kwa minajili ya kumsaidia mwananchi, walakini mambo yaliyo hivyo sasa sivyo vile watu wengi walikuwa wanatarajia. Naam.
Labda wakili, ni sheria gani ambayo inazungumzia uhasama, mivutano hii ya uongozi kati ya gavana na naibu wake? Kwa sababu tunavyosema ni kwamba wanapopigana fahali wawili, basi ni nyasi ambayo huumia, na katika swala hili la mivutano ni wananchi waliopiga kura ndio wanaoumia. Sheria inasema nini wakati ambapo mivutano ya aina hii inaonekana, na hususan pale ambapo mivutano si ya uongozi, labda ni mivutano ambao kwa Kiingereza tunaweza kusema ni personal grudges?
Naam, ikifika kiwango hichi ambacho kunakuwa na malumbano ambayo si ya msingi bali ni ya kibinafsi, basi kuna sheria inasema kwamba iweze hiyo county assembly yote iweze kuvunjiliwa mbali na watu warejee katika uchaguzi. Walakini kufikia pale pia kidogo ni jambo ngumu, ama sheria haiko wazi kabisa kwa mambo haya ama njia ambayo inafaa kufuatwa. Ndio nasema mara nyingi tukizidi kusonga mbele, bunge la kitaifa la Kenya, yani the National Assembly inafaa kujaribu kuweka makali ama kunoa yale tunasema zile County Act ziweze kuwa na njia fulani ya kuweza kumbandua ama kuweza kuwatimua wote. Mara nyingi tunaona Kwa mfano kwa sasa yu gavana wa Nyamira yuko katika seneti ya kupigania hatima yake. Na akiweza kutimuliwa basi ni ule naibu gavana atarudi. Hakuna kipya kinakuja katika meza. Inafaa sheria iwe itengezwe kama gavana na naibu wake wameshindwa kufanya kazi, basi wote watimuliwe, na kama county assemblies zimeshindwa kufanya kazi, wale MCAs pia wote waweze kutimuliwa. Walakini unapata mara nyingi kupata hiyo threshold ya kutimua watu inakuwa ni ya juu zaidi. Kwa mfano pia wale ma MPs na kadhalika. Walakini leo tunazungumzia katika serikali ya gatuzi, tunafaa tuweze kama wananchi tuweze kujadili mengi, walakini sheria zingine kama hizi inafaa kubadilishwa kwa katiba, na hiyo kwa sasa sioni kama kuna goodwill ya kubadilisha katiba wakati huu. Naam.
Naam. Wakili, unadhani labda pana haja ya kubuniwa sera fulani? Manake sasa yamekuwa ni kama mazoea, endapo kiongozi wa kaunti ambaye sasa ni gavana haendani vizuri na wawakilishi wa wadi au na naibu wake, basi wanachukua hatua ya kuwasilisha hoja ya kumbandua. Je, unadhani sasa pana haja ya kuwepo na sera ambayo itakuwa inaongoza utaratibu wa jinsi ambavyo magavana wanaweza kutimuliwa ofisini?
Ni kweli hadi wa sasa kuna ile threshold ya kumtimua gavana, na ndio sababu gavana ameweza kufikishwa katika seneti. Umeona kumekuwa na malumbano kwamba kama ile nambari ile iliweza kufikia, umesikia kwamba wanasema kwamba MCAs walikuwa 22 na wale wanasema kwamba inafaa kuwa asilimia at least wale MCAs wangekuwa faa kuwa 24, na kidogo ndio ona kuna malumbano ya hapa na pale. Ndio nasema tukiweza kusonga mbele, seneti inafaa ijadili mambo haya kwa kindani na kwa upana, na kisha waweze kumkaribisha mwananchi aweze kutoa maoni yake, na ndio tukuje na kitu kimoja. Kuna ile ripoti tulikuwa tumeweza kuona, ile ilikuwa ya NADCO report ya mwenda zake Raila na Mheshimiwa Rais William Ruto. Baadhi ya mambo kama haya yako katika ile ripoti na ingeweza kuletwa wazi na mwananchi aweze kuchangia, basi inaweza kuwa shwari zaidi. Tukikuwa tunaunda sheria ambayo inamuweza kumzuia ama kumlinda mwananchi, bali si kulinda viongozi ambao haja yao ni wanapata mishahara minono. Kwamba kwa sasa ukiona katika vikao vya seneti itatumia rasilimali ya mwananchi, alafu kidogo pengine yule gavana amefanya makosa katika gatuzi lake, walakini pia seneti iweze kumsaidia na kurudi tena katika afisi. Na ukikumbuka kwamba hii ni mara ya tatu gavana huyu kujaribu kutimuliwa na wale MCAs, na ni jambo ambayo inasikitisha kidogo. Naam.
Naam, Koech, najua umetaja kuhusiana na threshold, lakini kwa sababu sasa tunapozungumzia idadi labda ya wawakilishi wadi ambao wataunga mkono hoja ya kumtimua inafikishwa pale na basi yule kiongozi au yule gavana anawasilishwa mbele ya bunge kujadili hoja hii ile ya kumtimua. Lakini ili ifikie hapo ambapo sasa tunaangalia threshold, ambapo sasa tunaangalia ni idadi ya watu au madiwani wangapi wanaunga mkono hoja ya kutimuliwa kwake, labda pana haja ya kuwepo na kitu kingine, labda sheria, labda sera ambayo itaongoza jinsi ambavyo mchakato huu mzima wa kumbandua kiongozi wa kaunti inafanyika.
Naam, tukifuatilia ama baada ya kufuatilia ile debate pale katika seneti, tuliweza kumsikia wakili Katwa Kigen akisema kwamba kuna wale MCAs watatu ambao hawako afisini, na akasema kwamba wale watatu hawawezi kuwekwa kwa hesabu ya jumla ndio tupate ile threshold ya kuweza kumtimua gavana. Sasa tutaweza kungojea kama seneti itaweza kufanya ruling, kwa hiyo nasema preliminary objection. Kama itaweza kufutiliwa mbali, basi gavana atakuwa na mashtaka ya kujibu. Na tukizidi kujaribu kufine tune sheria hii ya kumtimua ama kumbandua gavana afisini, inafaa nimeweza kusema kwamba sheria iweze kuwekwa ama kunolewa makali, ndio tukue tunajua kama gavana, kama eneo fulani ina MCA 35 ni asilimia ngapi inafaa kumbandua. Kama sivyo basi hizi malumbano kidogo isiweze kufikishwa katika seneti. Naam.
Asante sana. Awali tulizungumzia jinsi ambavyo rasilimali inaathiri au inaleta migongano baina ya magavana na manaibu wao na viongozi wengine wa kaunti. Lakini kwa mtazamo wako unadhani kwamba pia vyama vya mirengo kwenye kaunti inachangia katika mivutano hii?
Ni kweli kwamba ubabe mara nyingi inatokana na mambo ya vyama, mirengo ya hapa na pale. Unapata kuna vyama fulani ambayo viko na umaarufu ama uko na wingi katika hiyo assembly, na wewe pia ukienda kinyume na matakwa yao, basi watakupangia na wataweza kukutimua. Kidogo inakanganya mwananchi kwa sababu wananchi wakichagua viongozi.
Na mtazamaji, kidogo picha hizo zimeganda hewani, lakini si neno, tutakuwa tunarejea kwake Koech Reng ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vilevile ni wakili akitusaidia kuelewa fika kuhusiana na jinsi ambavyo mivutano hii inasababisha kutoendelea kwa ustawi katika kaunti. Labda tujaribu tena kusikia kutoka kwake Koech iwapo unanipata.
Nakupata vizuri, sorry, samahani, kuna watu pia wanajaribu, maybe wameona katika runinga wanajaribu kupiga simu na ndio wanakatisha mawasiliano yetu. Kidogo nawaambia wasubiri kidogo. Anasema hivi, mara nyingi unapata wananchi wanamchagua kiongozi kwa misingi ya vyama kwa njia fulani, walakini matarajio yao kubwa ni maendeleo, walakini ikifika pale kuna ubabe wa siasa, ubabe ya mirengo ya hapa na pale kidogo inaleta tashwishi na changamoto katika uongozi wa gatuzi. Tumeona hivi majuzi tumeona ile by election, tumeona kwamba kulikuwa na by election ya MCAs na kukakuwa na changamoto, kukakuwa na vita. Kidogo inasikitisha sana kuona MCAs anapata shilingi 150,000 na unaona vijana watu wanapigana, ukipigwa utolewe jicho, huyo MCAs hawezi kaweza kukulipa. Kidogo kwa kusema kweli, siasa za Nyamira kidogo inafaa kubadilika. Naam.
Na labda tu kwa kumalizia malizia, tuangazie mapungufu yaliyopo katika ugatuzi na iwapo kwa njia moja au nyingine mapungufu haya yanachangia katika mivutano inayoshuhudiwa katika kaunti.
Mapungufu utapata kuna miundo misingi ambazo ziko duni, utapata kina mama masoko hawana, wananyeshewa. Umeona kwamba katika kaunti ya Nyamira kuna ile soko kubwa ya ndizi, na mara nyingi unapita pale ukikuwa safarini mwako unaona wale akina mama wananyeshewa na mvua akiuza vitu zao, na kuna gavana na ama kuna uongozi, na hii si nzuri kabisa. Inafaa au viongozi wajue kwamba walichaguliwa kumfanyia mwananchi kazi, bali si mambo ya vita ambavyo havifai hata kidogo. Kama yule gavana atapatwa na hatia, basi aweze kutimuliwa. Walakini sioni kama naibu gavana wake pia akipata ama akichukua usukani ataweza kuleta mabadiliko yoyote. Tunajaribu ama tutavyosonga mbele, basi sheria iweze kumng'atua gavana na naibu wake wote, na kama kutakuwa by election pia kukuwe na by election nyingine. Walakini pia nasema hii mambo ya by election tunaona kwamba inachukua fedha nyingi sana ya rasilimali ama bajeti ya taifa. Kwa mfano katika uchaguzi ambao umepita hivi juzi, takutoa nje kidogo ya mbele, inasemekana kwamba kuna MCAs wawili ambao waliweza kujiuzulu na kujaribu kupigania kiti ya ubunge. Inafaa kuwa na sheria kwamba ukiamua kukuwa MCA basi amaliza tamu yako tano, usijiuzulu kupatia serikali ama nchi bajeti nyingine tena ya kufanya by election. Kwa sasa hivi karibuni tena kutakuwa na by election, kutakuwa na ile panda shuka ya hapa na pale ambayo tumeshuhudia katika kinyang'anyiro ile by election iliyopita pale Mbeere. Naam.
Asante sana wakili Reng Koech ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa kwa kuungana nasi na vilevile kutusaidia katika kuelewa fika swala hili zima la mivutano ya uongozi katika kaunti na jinsi ambavyo sheria inazungumzia swala hili zima.